Mwaka mpya, matarajio makuu. Lakini huwezi kwenda mbele bila kuangalia ulikotoka.
4 days after the crash, investigators had not laid
Kwa mfano, wamfahamu bingwa huyu?
strewn all over the beach like this fin lying across here. Alex Chamwada, Citizen at Cote d'Ivoire Beach.
Na sasa
His spirit lives on. His ideas live on.
Salale.
Hii ni sehemu ya
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza.
Mungu hakuli ugali bwana. Mungu hakuli ugali.
Na sio Chamwada pekee aliye na mambo ya kushangaza.
Geoffrey Wachira, Citizen TV in Nairobi. Hapana taka matezo.
Niliweza kukumbusha kwamba nina waandishi habari wenzangu ambao tumekuwa tukichapa kazi kwa pamoja. Samahani mtazamaji. Tumekuwa tukichapa kazi kwa pamoja. Samahani mtazamaji. Hata hivyo wanasema kuteleza sio kuanguka, manake kidogo ningepinduka hapa, lakini hata hivyo niko ngangari kabisa.
Tuendelee style hiyo hiyo.
Bwawa la Kiambere linastahili kwa baraka kwa
Aliyebeba taji la woga ni kaka Patrick Injendi.
Bwawa la Kiambere linastahili kwa baraka kwa wenyeji wa
Sasa kuona hata wagojea akatoka bio. Akatoka bio.
I witness ni kama drama, ni kama video. I witness ni kama drama, ni kama video.
Lakini kando na vituko vya wanahabari, kulitokea mafuriko huko Nyando na wenyeji wakaelekeza kilio kwa viongozi wa nchi.
Nyumba yangu imeenda na maji yote, na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi. Niko tu na watoto peke yangu. Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa.
Sio kuona serikali, waangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali. Haki nimebaki tu bila kitu.
Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Taabu zako utaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi?
Hakuna hata pali nitaenda na kulalia hata watoto. Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali.
Mimi sitaki kuuliza uliza maswali, yaani maswali ya nini?
Sio tu maswali ambayo rais hataki, vile vile baba wa taifa hataki yeyote anaingilia mambo yanayomhusu.
Ili halo halo, wacha tu yeye hapo hapo. Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale. Anataka kutolea vumbi sasa, afanye nini?
Ukisema kuwa nchi imepoteza mwelekeo sawa na kondoo huyu, hutakuwa umekosea. Hata wananchi wasage meno na kulia, kilio chao hakina wa kukipokea. Baba wa taifa vilevile alionekana kuchacharizwa na watu wasiofahamu lugha ya Kiswahili.
Na yeyote ambaye haelewi Kiswahili basi yeye bure tu.
Rais wetu akatangazwa kuwa mchidi, akatangazwa kuwa mchidi, na yeye ndio alikuwa mchidani, yeye ndio alichida.
Ni kweli lazima uwe bure.
Like a brukenge. Na kwa viongozi wa taifa, ujumbe mkali umetolewa.
Serikali yetu tukufu ya Kenya iko na pesa Nairobi. Ile kitu imekosa ni wachungaji wale wametumwa kutoka hapa, enda tafuta pesa yetu. Fika Nairobi wana Kata miss, wanaingia parliament na kukula na kulala. Na baada ya watu kukula na kulala, unafikiria pesa ya serikali inakaa tu inakuja hapa ovyo ovyo?
Franklin Macharia, makala ya Heka Heka.